Akaambia usilazimishe. Silazimishi, nataka kujua. Sophie akamwambia subiri hata atakapoamua yeye. Hii ngoma inahitaji uvumilivu sana yani. Dika anachokiogopa zaidi ni kuwa anaweza kusubiri alafu akapendwa mtu mwingine, lakini Sophie hataki kupelekeshwa kwenye hili. Sitaki nimuone yule kijana hapa, siwezi kumkataa. Kwa nini? Hauwezi kuwa naye alafu kawa na mimi. Chagua mmoja kati yetu, sitembei na yeyote kati yenu. Sasa kwa nini unichagulia kuongea naye? Mchizi akasema naomba nichague mimi. Sio rahisi kihivyo. Mchizi jibu hapati kabisa yani. Amemfukuzia mchumba kwa miezi 6 sasa hivi, halafu anaona Sophie yuko karibu na mwanaume mwingine. Hili ndo linamuumiza kishenzi yani. Sophie akaja kwa Ray yuko kujielezea kuhusu Dike, lakini mwana anajua kuwa Dike anamtaka. Umejuaje? Ray akasema alivyokuwa anamwangalia tu inatosha kuelewa kuwa jamaa anamtaka. Haujakasirika? Kwa nini? Wewe ni mwanaume mzuri sana, ni kawaida kwa mwanaume kukutaka. Mchizi akajimegea pande pale. Najua utafanya uamuzi wa busara kunichagua mimi. Mimi na wewe tuliandikiwa kuwa pamoja na itakuwa hivyo. Leo Sophie hapa mgawani kampita Dike kama hamjui yani. Hadi Dike akawa ameshangaa, nini hiki? Wakati anageuka akakutana na Ray hapa. Ray amekuja kumuuliza mlipe shingapi ili akae mbali kabisa na Sophie. Hauna pesa ya kunilipa wewe bwana mdogo. Ray akasema hajawahi kushindwa mchezo wowote. Lakini mchizi akasema wewe bado mtoto sana. Maisha ni kama mchezo wa chess. Ukicheza na mimi nacheza. Kama usiruhusu maisha ya kuchezee wewe. Mikwara mingi sana ikapigwa pale mtu wangu. Kisha Dick akawa amesepa. Sasa Sophie amepandishwa cheo kazini kwao. Rafiki yake akaja hapa na furaha kinoma, anawaza kwenda kwenye sherehe tu kwa sababu anapenda sana kusherehekea huyu Kemi. Ni vibe kama lote hapa ndani unaambiwa. Watu wakaingia klabu bana, walikuwa na kunywa kwa kushindana unaambiwa. Shangwe ni jingi mno, ni wao tu baa nzima wanapiga kelele mtu wangu, wanacheza kinoma yani. Sophie alilewa sana siku hiyo. Ikafika muda hadi akazima pale pale baa. Sasa ni nani atakuja kumsaidia Kemi? Kemi ikabidi ampigie simu Dike, amelewa kinoma yani, hata anavyoongea tu unajua huyu mtu kalewa. Halo, naomba uje kutuchukua, tumelewa tujielewe, tuko baa. Dike njoo. Dike akamwambia wasubiri hapo hapo atakuja kuwachukua. Basi.